Sasa Handsome Boy lazima aseme kidogo. Mimi nawashukuru sana viongozi wetu hawa na hao waliopita kwamba wanaendeleza hili jambo. Nakupongeza sana mwenyekiti, hili jambo mnaliendeleza ni vizuri sana. Na ndio ukweli ulivyo, kama mimi ndio muasisi wa Simba Day, hiyo haiwezi kufutika hiyo. Nitasema hata ninakufa nitasema maneno haya. Na namuomba Mungu anipe afya njema, tarehe 8 tuwepo pale. Lakini wapongeze viongozi mwaka huu. Miaka miwili kidogo corona ilitukorofisha. Lakini mwaka huu tarehe 8 ile ile imerudi ile ile tarehe 8 mwezi wa 8. Nataka nisawazishe kidogo tu. Hii Simba Day imeanza tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Ukichukua 2009 mpaka 2019 ni miaka 10. Ukiongeza na 20 inakuwa 11. Ukiongeza na 21 inakuwa 12. Ukiongeza na 22 ya mwaka huu inakuwa Simba Day ya miaka 13. Huu ni mwaka wa 13. Hesabu wewe 2009 mpaka 2020 miaka mingapi? Miaka 13. Tuelewane hapo. Simba Day ya mwaka huu ni mwaka wa 13. 2009, 2019 miaka 10. Ukiongeza 20 inakuwa 11. Ukiongeza 21 inakuwa 12. Ukiongeza 22 inakuwa 13.
Wamesemeka.
Hesabu za kizee hizo. Lakini niwapongeze mama yetu pale, Barbara Gonzalez.
Oyo.
Nilimuona kwenye TV anaongea si nchi gani, si huko, sijui hiyo nchi.
Huko kwa watu huko.
Nikawa namtazama kama rais wa nchi gani?
Ah, hatari. Huko nimesikia kuna kuku wapi.
Naona pale Barbara Gonzalez ndio Simba Sports, Yanga hawana hiyo. Alafu jana wakati nakuja kuangalia uwanja hapo kidogo. Unajua uwanja kama huu sisi wazee labda tuje tuangalie angalie kidogo. Basi watu wakaribu. Sasa nilipofika pale nilikuja na mjukuu wangu wa miaka kama 11 hivi. Akaniambia babu, bunduki hiyo, mtu ana bunduki hiyo. Nikaanguka pale mimi na yeye kwenye maji. Sasa naangalia yeye kwenye bunduki simuoni. Nikamwambia vipi yuko wapi? Huyu anakuja huyu. Kucheki hivi naona jezi rangi fulani, nenda kuna picha hivi subiri pale. Kwa mwanangu, mjukuu wangu bwana. Bunduki yenyewe ndio ile. Lakini shaloa maji. Unajua bunduki inatisha. Lakini pia nichukue nafasi hii kuambia ni watangazaji nyinyi, hasa wa mpira. Bakari Mpenja ni mtangazaji mzuri sana. Tunakwenda kucheza tarehe 13 Simba na Yanga. Simba wanaume, Yanga wanaume. Mnisikilize vizuri hapo. Bahati mbaya kuna timu fulani imesajili majina tofauti tofauti kidogo. Sasa usije ukakosea, ukasema Joyce anakwenda, Joyce anakwenda, Joyce anakwenda, anampa Aziza, Aziza, hawa Yanga Queen, sio Yanga Queen, Simba kawaida. Sasa mwenyekiti wakifly saa ngapi hawa? Haya bwana, asante sana.
We Yanga chekelea mimba, mtoto kaliona Simba.
Simba!
Yanga chekelea mimba, mtoto kaliona Simba. Yanga chekelea mimba. Oh, Yanga chekelea mimba. Yanga chekelea mimba, mtoto kaliona Simba. Yanga chekelea mimba. Aya matango matango. Huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Ah.
Simba!
Nguvu moja.
Tunakushukuru sana mzee wangu. Nataka niwaambie jambo moja. Nilisema ndani ya Simba, kwenye uongozi wa Simba, tunapata mawazo na ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye viongozi wote waliopita. Na ushahidi ni mzee Dalali.
Kukiwa na jambo asubiri, atakupigia simu, atakufuata mpaka ilipo ofisi, kwa CEO, kwa nani, kwa yoyote ataenda kumfuata muda wote kuhakikisha tunapata mafanikio ya Simba. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri kwa viongozi wote waliopita. Hao wengine ambao wana mawazo tofauti ya kibaguzi hao tuwaache na mawazo yao. Lakini viongozi wa kweli wa mpira tuko nao na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Mzee Dalali wanasema uendelee kusema, lakini tuna ratiba. Hata hii niliyokupa ilikuwa ni ratiba yangu. Lakini umesema hesabu moja ambayo umeisema kwamba mwaka huu ni wa 13. Na mimi nakukumbusha, wewe umesema hesabu za kizee, mimi nakupa hesabu za kisasa. Msimu hauhesabiwi kwa tarehe ya mwanzo wa mwaka. Si tunasema wa 14 kwa sababu msimu unachukua mwaka na mwaka mwingine. Asante sana. Simba! Kwa hiyo ndio hesabu eh? Haya, tunashukuru sana, lakini kabla ya kumalizia niseme hivi, tunawashukuru sana wenzetu wa K4 Security ambao wamejitolea, hawana malipo, lakini mnaona jinsi walivyojipanga. Huko baadaye kuna jambo ambalo tutakuja kulisema, maanake mambo mengine tena mapema mno kusema yote hapa itakuwa tunamaliza, sio jamani? Sasa jamani, naomba radhi, tumetumia muda mrefu zaidi, lakini na mawingu kidogo yamekaa vibaya. Nikuite Ahmed Ali uje.
Asante mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini asante vile vile mzee wangu handsome boy Field Marshal Hassan Dalali, mwenye Simba yake, mwenye Simba Day yake, alianzisha na itaendelea kudumu mpaka mwisho wa hii dunia. Lakini kwa dhati kabisa tuwashukuru na viongozi wengine wa Simba waliopita hapo katikati. Wangeweza kuivunja Simba Day na hii leo ingekuwa historia, lakini alianzisha Simba Day, akaipokea Adel Rage, akaipokea Aveva, akaipokea Nkwabi, hii leo iko chini ya Murtaza Mangungu. Tuwashukuru wote ambao wamelithamini wazo hili na kuliendeleza wazo hili, na tunawaahidi mpaka mwisho wa hii dunia Simba Day itaendelea kufanyika. Sasa nitoe utaratibu kidogo kabla ya kwenda kumalizia shughuli yetu. Tunaelekea mwishoni mwishoni. Watu wazima hawakai muda mrefu sehemu moja, na kama ambavyo mnafahamu ama mmeona, tumefanya maandamano. Sisi Simba tunafanya maandamano ya amani, maandamano ya furaha ya kuifurahia timu yetu. Hatufanyi maandamano ya manunguniko, maandamano ya kutishia kwenda Ikulu